Majina yangu naitwa Swedi Abduli Abdara na ni mwanafunzi. Tumekuja kwenye semina ya mwezi mmoja, semina ya malori, madereva wa malori. Semina inaenda vizuri, tunamshukuru Mungu. Changamoto huwa hazikosi za hapa na pale, lakini ni zile ambazo zinatujenga na kutufanya tuwe madereva wa mahiri. Naweza kusema elimu ya leo hata waliobaki mle ndani wamefurahia sana kuliko hata watu mnavyowaona wale wanafunzi, kwa sababu wametuelimisha kwanza habari ya jinsi gani ya risiti. Kwanza kwenye risiti pale palikuwa pana changamoto kubwa sana. Unakuta mtu mzigo ulionao umetumika, labda umekusanywa kwa sehemu zaidi ya 3 4, zaidi ya siku 6, lakini risiti inayotakiwa inatakiwa iwe ni ya siku 2 au 1. Lakini bahati nzuri maneno elimu aliyoitoa imetufungua, hatuwezi tena kukutana na usumbufu njiani. Nasema usumbufu hatuwezi kukutana nao kwa sababu mbili. Kwanza, sisi tulikuwa tunachukulia TRA kama ni watu tu wanonko, watu ambao hawako closed na sisi madereva. Lakini kumbe wanaweza kusikiliza hata kama risiti yako umeharibikiwa njiani, umetuelimisha, unaweza ukapiga simu, jamani imeharibikiwa, angalieni risiti yangu. Ukiona labda pengine mtu anavusha magendo, unaweza kuwasiliana nao. Yaani kiujumla elimu hii mimi niseme tu kwamba inavyohitajika tungeipata hata zaidi ya masaa tuliyopata kwa leo, ingekuwa bora zaidi, kwa sababu ni elimu ambayo ni nzuri zaidi. Wametuelimisha kuhusu tini, upatikanaji wa tini namba, unaweza kuipata hata kwa kutumia simu yako. Kategori za tini namba wamezielezea, yani vitu alivyoelezea mle ndani natamani hata aliyebaki nje avifahamu.
Kwa majina naitwa Abdulrazak Ahmad Ambagwa, ni dereva lakini vile vile ni mmiliki. Tumeyapokea vizuri kwa kweli na tumeelewa hasa wajibu wetu kama sisi wasafirishaji juu ya risiti tunazopaswa kutoa au kupokea juu ya mizigo tunayoipakia, lakini vile vile na namna ya ulipaji wa kodi. Yote tumeelimishwa na tumehoji, tumejibiwa ipasavyo.
Jina naitwa Amen Charles Lema, mimi ni kaimu mkuu wa chuo cha Kagera VTC. Kwa siku ya leo tumepata nafasi ya kuwaalika wenzetu wa taasisi ya TRA ambao wamefika chuoni kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wanafunzi wetu wa kozi ya udereva kwenye upande wa udereva wa malori, ambapo wamepewa elimu juu ya mabadiliko mbalimbali ya kodi na umuhimu wa kufata sheria kwenye upande wa ulipaji kodi. Lakini pia ningependa kutoa wito pia kwa jamii nzima kwa ujumla. Najua tuna madereva wengi ambao wako yamkini wako mtaani, hawana leseni, hawajui umuhimu wa kulipa kodi. Ni wasihi waweze kufika kwenye vyuo, especially vyuo vya VETA ambavyo vinatoa nafasi hizi za mafunzo ya muda mfupi kwenye upande wa udereva, ili basi waweze kupata haya mafunzo muhimu sana.
Kwa majina naitwa Rwekaza Rwegoshora, mimi ni afisa forodha anayesimamia kitengo cha elimu na mawasiliano mkoa wa Kagera. Leo tupo katika VETA ya Kagera kwa ajili ya kuwatembelea wadau wa kodi. Kama tunavyojua, moja ya kazi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ni kuwezesha kurahisisha ufanyaji biashara. Kwa moja ya wadau wetu ni hawa ambao ni madereva ambao wanaendesha malori ya mizigo ambao wapo katika mafunzo katika hii VETA ya Kagera. Lengo letu tumekuja kuwapa elimu baada ya kuwatambua kwamba wadau wakubwa katika ulipaji wa kodi. Kilichofuata ni kuwapa elimu na mwisho ni kuwawezesha. Kwa hiyo leo tumewapa mafunzo ya elimu ya kodi kuhusiana na elimu ya biashara, lakini pia usajili wa vyombo vya moto, kubadilisha umiliki wa vyombo vya moto, lakini pia na taratibu ambazo wanazifuata katika kuomba leseni za udereva, lakini pia kuomba kwa mfumo hizi kubadilisha umiliki wa chombo cha moto, lakini pia na yale yote ambayo yaliweza kubadilika katika bajeti ya serikali ya mwaka 25/26 tumeweza kuyaeneza kupitia wadau hawa. Kwa nini ni wadau? Kwa sababu hawa madereva wa magari ya mizigo wanahusika kubeba mizigo. Kwa hiyo kama tunavyojua katika kauli mbiu yetu ya ukinunua dai risiti, ukiuza toa risiti halali ya EFD, Ambao risiti yetu halali ya EFD ina vigezo vikuu vitatu. Cha kwanza, inatakiwa kuwa na jina au TIN namba ya mnunuzi, kiasi kiwe sawasawa na thamani ya mzigo, lakini iwe ya muda ule ule wewe umepata huduma au umefanya manunuzi. Kupitia hawa tunajua, kwa sababu misingi ya kodi ni miwili. Hawa wanaoendesha magari ya mizigo wasipodai risiti ya mizigo wanayokuwa wameibeba, ni kwamba yale manunuzi ya wafanyabiashara ambao ni wamiliki wa mizigo hiyo haitahusika katika kulipa kodi. Kwa hiyo tumewaomba ili na wenyewe watimize wajibu wao katika kutimiza kauli mbiu kwamba ukinunua dai risiti, lakini pia ukiuza utoe risiti, ili sasa manunuzi ya mizigo wanayoibeba iweze kujumuika katika malipo ya kodi ya wafanyabiashara husika. Lakini pia tumeweza kuwapa taratibu za kuomba leseni ya udereva, lakini pia kubadilisha vyombo vya moto kwa ajili ya ishu ya usalama, lakini pia kuepuka na adhabu ya kuchelewa kubadilisha chombo cha moto unapokuwa umefanya mauziano. Lakini kuambia mfumo mpya ambao ulibadilika kwamba sasa mwenye jukumu la kubadilisha umiliki wa chombo cha moto anakuwa ni mmiliki ambaye anatakiwa kuingia katika ukurasa wake kupitia TIN namba yake, akaweka tini ya mtu ambaye anamuuzia chombo cha moto, lakini anatakiwa kuambatanisha barua au mkataba wa mauziano ambao umeshuhudiwa na mwanasheria pamoja na risiti ya EFD, kwamba ni muhimu kwa sababu chombo kikihusika katika mambo ambayo sio ya kiusalama, kwa mfano ikahusika katika uhalifu, anayeanza kuwajibika ni yule taarifa ambazo zinasoma chombo cha moto. Lakini kama utachelewa kubadilisha ndani ya siku 30 baada ya mauziano, basi utalipa 20% ya thamani ya chombo. Kama tunavyojua, adhabu sio malengo ya makusanyo kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo ndiyo maana imetusukuma kuwatembelea wadau hawa ili sasa tuweze kurahisisha ufanyaji wa biashara zao kwa kuwapa elimu na kuwatambua, na kinachofanya sasa tutawawezesha kwa kukaa nao karibu pale wanapokuwa na changamoto wataweza kufika katika dawati letu la TRA, lakini pia ofisi zote za wilaya na ya mkoa ili kurahisisha biashara iweze kufanyika bila changamoto. Na tunatambua kwamba wakifanya bila changamoto basi watafanya kwa wingi na mapato ya serikali yataweza kupatikana.